Sasa tuangazie taarifa hii kuhusiana na Jaji Mkuu Martha Koome ambaye amewahakikishia Wakenya kuwa mfumo wa haki kwa wote unatayarishwa ili kuhakikisha kwamba kila mmoja na ofisi zote za sheria na mashtaka zipo tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao mwaka 2027. Wakati huo upande wa ODPP unasema hautakubali yeyote kuendelea kuwatumia Wakenya katika uhuni unaoendelea nchini.
Our operations are very well structured. The way we collaborate closely with all the institutions of the NCAJ here at the headquarters and at the grassroots. At the grassroots, in every court station, there is a court user committee whose responsibility is to help enhance the administration of justice in every court station. And the representation is the same as this one of NCAJ.
Anyone found. And in my case, we don't have categories, whether it's government, opposition, ours is Kenyans. Anyone found culpable in goonism will be dealt with accordingly. This also applies to the issue of inflammatory statements which are being made by politicians across the divide. We will also, in collaboration with the DCI and NCIC, deal with these kind of characters.